Hakuna mpango wa kando atakufa.
Okay.
Ataokoka. We are here to stand with the sinners.
Wewe ni traitor.
Don't say that.
Siamini uko hapa kutetea watenda dhambi sampuli hii.
I'm not here to kill. Unless you bring nonsense.
Yaani Jemo, bado unajiona uko na nguvu za kupambana na Gen Zs kama mimi ama?
Saizi uona miaka ngapi?
Naingia 42 very soon.
Kwa mama yako is my girlfriend.
Apostle mipango wa kando wametuletea shida sana huku nje.
Hakuna mpango wa kando atakufa.
Yaani Jemo, wewe unataka aendelee kubomoa nyumba zetu?
Ataokoka.
Wewe ni traitor. Siamini uko hapa kutetea watenda dhambi sampuli hii.
We are here to stand with the sinners.
I don't agree with you. Hawa watu wamekuwa notorious sana, ni kama wewe hujafikiwa.
I command. I'm not here to kill.
So you simply mean hata wewe akikuvunjia ndoa yako utafurahia tu na uwezi mpatia hata punishment?
Unless you bring nonsense.
Maina, get out of my sight. Wewe hata sio mtu wa kusaidia mtu. Unawezaje tetea hawa watu?
Tutasimama hapa.
Najua haunielewi vile inafaa, but this time round I'll have to prove what I am capable of doing.
Tutaita mpaka mtu mwenye bunduki.
What the hell?
Tutaita mpaka mtu mwenye panga.
Unataka nichukue hatua ndio tuone nani ako na uwezo, si ndio?
Wewe kuja.
Yaani Jemo, bado unajiona uko na nguvu za kupambana na Gen Zs kama mimi ama?
Saizi uona miaka ngapi?
Usinione hivi, mimi ni wa zamani, naingia 42 very soon.
72 minus 42.
Hiyo ni simple mathematics, answer ni 30 years.
30.
Yes, of course, si unaona hata sio mingi venye ulidhania.
Kwa mama yako is my girlfriend, you don't know.
Haiwezi kuwa ni hivyo, cause places za kuzaliwa ni mbali sana. Hebu imagine Kericho County na Murang'a.
You don't know kama tulikutana kwa dansi.
Mambo kama hiyo haiwezi fanyika. Wewe na hii kiburi yako unafikiria ni nani anaweza risk?
Mtu mzee huwa hachezewi. Maneno yake ni laana.
Nakubali wewe ni mzee ndio umejaa malaana. Lakini swali ni wewe umesoma kama mimi kweli?
Not learned.
Si unaona kimasomo wewe uko nyuma sana, hata sioni mbona unajaribu kunitisha hapa.
This matter is not for education.
My friend, kusurvive bila education imekuwa ngumu sana cause hiyo ndio the only way forward.
Watu wa masomo mrudishe karatasi yenu kwa mfuko.
Impossible Maina, cause hata saa hii ukitaka kuapply kazi ni lazima upeane academic papers ndio hata ukuwe shortlisted.
Mupeleke parliament karatasi yenu.
What?
Hapa tunahitaji imani.
Hapo umesema ukweli cause hata mimi kama sio shetani, imani yangu ilikuwa strong tu sana.
Usiniambie mambo ya shetani.
Oh my God.
Niambie mambo ya ujinga yako.
Nitukane tu, lakini unafaa kujua huku nje kila mtu ako na ujinga yake unique.
Hiyo mimi siwezi kubali.
Huwezi aje na ni juzi tu ulikuwa unalalamika hapa ati tumekuweka kwa chupa za pombe na wewe ukunywangi.
Weka machupa na uweke mama yako hapo.
Hold it, hold it.
Tukikunywa na yeye. That's okay.
Usielekee hiyo side cause mimi sijawahi kukuweka, labda ni adui zako walitaka tu kukuharibia jina.
Jina yangu mimi hata ukaharibu iliharibika, Bwana akatengeneza.
Na wakisikia tena hii matamshi yako watakuwekea chupa kadhaa wakijaribu kukujibu.
Sasa mahali niko nikumalizia. You like it or not, nitamalizia.
Sijakataa, but sijui kama umeona kiwango ya imani yangu since nikuwe anointed.
Hiyo imani uko nayo ni dead.
Madharau, madharau, madharau. Utaongeaje hivyo na vile nimetoa sadaka hata bila kuitishwa?
I wish ungechukua hii mia yako mbili na hii mia yako moja uende nayo uweke.
Aje sasa Jemo, na vile hata Biblia inatambua fungo la kumi, kwani unataka zinisaidie na nini?
Ndio itakusaidia kununua dawa ya pressure ama Panadol.
Maina, hata kuna matime wewe unanishtua sana. How can you talk to me like that?
The way you are coming before God, you are abusing the altar.
Kuna nyinyi mapastors ndio mnatuangusha sana. Ngojeni Benny Hinn arudi Kenya, nitamuelezea hii tabia yenyu.
Hatuwezi kuwa ati tutashikana tu Benny Hinn akija hapa.
Huyo ni mkubwa wenyu, lazima muwe na heshima anytime ameonekana Kenya.
Kwani sisi wahubiri wa Kenya?
Usijaribu kujilinganisha na huyo. Ni mtume kutoka Amerika, umesikia?
Kwani Mungu anakaa Amerika?
Na mtu amesema hivyo, but si hata wewe mwenyewe unasikianga sifa za huko.
Respect mafuta yetu. Benny Hinn anakaa Ulaya, anakuja once a year.
Kwani ulikuwa unataka aishi huku na vile anategemewa dunia mzima?
Sasa tutafanya nini? Naona nyongwa wewe.
Apostle, keep in your mind that lazima uwe mvumilivu. Wahenga wanasema you can't outshine your master.
Heshimuni wahubiri wetu wa hapa.
Tumejaribu lakini imekuwa ngumu. Ebu we imagine mtu anauza hadi vitambaa kanisani ati ni pastor.
Hata kama ni wasimu ni yetu.
Ai, mimi hapana, nimeshindwa kustahimili hiyo tabia. Naona nikihamia kwa Benny Hinn very soon.
Wenda.
Nitaenda, lazima nitafute kuhani mwenye amepokelewa spiritually.
Kama wewe uko na Mungu, si utukujie, utuokoe.
Mimi sio kuhani kwa saa hii, lakini nikifika hiyo kiwango utajionea venye nitafanya mambo huku nje.
We mtu wa Kawangware unaniongelea nini? Ongelea Kawangware kwenyu huko.
Si namna hiyo.
Apostle, unaweza amua kuniambia hivyo mbele ya kanisa ndio unichomee picha, si ndio?
Yes.
Hata wewe mwenyewe unaelewa mambo ndio imekuwa ngumu. Sijui unatarajia nifanye nini ndio unitambue.
Kutoka leo uongee kama komanda. Uongee kama komanda.
Ai, komanda ni nini sasa? Ama unataka nichukue hiyo tabia yako mbaya?
Yes, of course.
Who did this to us?
God have mercy upon.
Hi guys, mko aje? I hope mko fiti. Nimerejea tena, this is Dawoh KE. Thank you very much for coming back. Jana tulikuwa hapa tukapitia comment section zenyu, tumeona request zenyu. So today tumeleta one of them, na hii ni ya Masi. Masi alisema tumtengenezee ya Pastor Jemo na ndio hii tumeileta. Hii pia ni request ya wajamaa watatu. Kuna Masi, kuna Velma, alafu na Voke. Hii ni request yao, so tumeishughulikia fashta fashta, tumeidrop. Thank you very much for coming back. Pia wewe unaweza drop yako pale comment section, then kesho boom tunaiangusha ama vipi? So to my returning viewers, kama kawaida, ningependa kusema asante sana kwa kuwa kujileta hapa kila siku. Shukran. Alafu to our newcomers, we welcome you, feel at home, karibu sana. Make sure you subscribe, you like, you comment, then drop your request pale comment section, tutakushughulikia as we move on. So leo ningependa kubig up wase kadha wa kadha. Naanza na Masi, Velma, kuna Voke, kuna Frank, alafu kuna huyu jamaa anaitwa nani? Anasema anaitwa, hey, hii jina ni ngumu sana. Anasema anaitwa Drunkman. Okay, nimekucheki. Alafu kuna huyu mwingine anasema anaitwa nani? Anaitwa Kingsley, nimekucheki. Alafu kuna Aman, alafu nimechekiwa mwisho anajulikana kama Humphreys. Thank you very much guys. Make sure umeangusha comment section pale ndio tujue ulikuwa within. So before nisonge, kesho is a brand new day, tutaleta ingine. Jamaa wanasema ni watafutie ya Ramadhan, itakuja. Kwanza hii ilikuwa ya Ismail, ndiye alikuwa amesema tumtafutie, alafu na Faruk itakam, alafu kuna huyu mwingine anaitwa nani? Anasema anaitwa Hassan. Hey, Hassan na umenitupa. Hassan yako itakam pia, wewe unataka tutengeneze moja ya Ramadhan itakam. So hapo ndio nimefika tamati ya clip ya leo. We will be back tomorrow as usual. Before I wind up, I want to remind you to make sure you subscribe, like, comment and turn on the notification bell, then drop your request ndio tusonge pamoja. Up to there, let's see each other tomorrow in our next episode. I wish you a nice day. Goodbye.